Crestline TV. Crestline TV.
Bana, hapa tumemletea Swagger Boy kadi ya mwaliko ya tarehe 30. Unajua huyu ni msanii alikuwa na brand sana, mara anavimba, ila msanii wangu bana, nimemletea kadi karibu tarehe 30. Njoo, utakuja mwenyewe, hauna demu, mke wako kwa Ulaya. Njoo uje, umependeza sana, mwambie mke wako wa Ulaya kupendezeshe sana. Unaweza kumwambia mke wako kwanza, tuanze kwa mke wako.
We vipi mwanangu? Kikubwa tu nitawasili pale. Japo kwa wewe ni mbishi wangu.
Watu wamesema hivi, mimi nimeongea sikia kidogo, watu wameniambia kwamba mimi kwa Bidobido nimeongea vibaya.
Kwenye sherehe nitakuja. Nitakuja.
Je, wasanii wa kambini kuna yote ambaye anaweza bato na mimi?
Ona hela, afu unaenda kuongea
Ana nimeuliza mnaweza bato na mimi kuhusu hela?
wengine tunajificha. Wewe ushajikuta tajiri anajitangaza.
Kikubwa tukutane tarehe 30, wasanii wote njooni, mdogo wenu kaka yenu, nafanya pale shughuli yangu na tukiomba hivi wasanii njooni, alafu njooni na hela.
Sema nini?
Mwachane zile bato za mtu, na kuna mtu anafanya interview kwamba wasanii msiende. Kuna mwingine dada mpaka alikuwa ameandika nitawalipa wasanii wa Nyarugusu ili wasiende kwenye shughuli yake. Sasa mimi sina shida, wasanii mnaniita kwenye mashughuli yenu nakuja. Kikubwa ninachotaka mimi ni nini? Tuwe tunakuwa na bato, yani tunakuwa tuna ushindani fulani kwamba tunaenda kwa ndugu yetu, tunaonyesha kwamba wasanii wameweka hela ndefu, lakini pale familia sisi imetuzidi hela. Unajua kitu kizuri, yani familia imeweka hela nyingi kuliko hata watu ambao wanafanya nao kazi. Tunatakiwa tutoe nini mila potofu, kwa sababu watu tunaambia wasanii ni watu ambao tunakula unga, tunakula vitu, hatuna mchango wote kwenye jamii. Kwa hiyo tukifika kwa ndugu yetu kama msanii tunaweka hela ndefu, watu wanasema kumbe wasanii wana umoja. Ndio kitu mimi ninachokitafuta. Lakini sasa kwenye kuwasilisha kwangu mimi siwezi kuwasilisha kama mwenye kwaya, mimi natakiwa niwasilishe kama Nyago. Natakiwa niongee kwa kuvimba kwa sababu niwaelekeze. Niwaambia dogo zangu wekeni hela, fanyeni hivi. Kwa hiyo ukichukua yale maneno yangu kwa eti bana Nyago anatudharau, mimi si wadharau, nataka tuweke bado kwa sababu tu tunatoa hela nzuri kwa ndugu yetu. Kwa sababu Bidobido pale akija kupiga hesabu ya hela ambayo tumeweka, ukitoa 50,000 yangu wasanii tuna 20,000. Ile 20,000 Bidobido anafanya nini? Naweka na 50,000 yangu inakuja kwa 70,000. Unakuta familia pale imefika milioni 1. Sisi tumeweka nini?
Shida, ngoja nikwambie kitu.
Unaona?
Zawadi ni zawadi siku zote. Hata mtu akikuletea ganda la ndizi, pokea.
Sawa, nisikie nilichokiongea. Mimi nimeongea hivi kwamba tunachotakiwa sisi wasanii tuwatoe wazazi wetu au familia zetu kwenye ile mila potofu ya kuacha kuwaambia watoto wao wapambane kwenye muziki, kufikiri kwamba muziki ni uhuni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani tunatoa muziki ni uhuni? Wakiona mafanikio yetu ambayo sisi tunafanya, kama tumetoka kwa Bidobido, mfano tulivyokuwa kwa Bidobido, tukaenda na 500,000 ambao wasanii tumejiwekeza wekeza wasanii. So hata familia yenyewe itasuka. Kuna maana wasanii wamewekea mwenzio 500,000. Yaani watastuka. Sasa sisi wasanii tumeenda na 70,000. 70,000 ukitoa 50,000 ya Nyago kumebaki 20,000.
Shida hapa Nyarugusu.
Sasa 20,000 mzee wangu, hiyo 70,000 hainunui, hiyo hainunui hata nini?
Kaka, mbona hata kituo?
Sijui yaani chochote anachofanya na mtu. Kwa sasa ndio maana nataka hivi wasanii tutoe ile mila potofu ambao wazazi wetu wamejijengea kwamba usanii ni uhuni. Tukiwa tunaweka vitu ambavyo tunaonyesha kwamba kwa sababu mimi wazazi wangu sasa hivi hawezi kuongea kama usanii ni uhuni. Kwa sababu gani? Nishafanikiwa.
Unawalisha, ndio.
Na kuna vitu nawapa mzee wangu anaweza kufanya chukua.
Ndio.
Hicho kitu nilikuwa nataka tukitengeneze. Lakini sasa kwenye kuwasilisha siwezi kuwakilisha kwenye watu kama mtu ambaye anawaomba nyinyi msaada. Ati kwamba wasanii bana, sisi bana tu tunafanya hivi. Mimi nataka niwaambie kama kiongozi wao, kwa sababu kuna wasanii wengi niko nawazidi. Hata wewe mwenyewe unanijua vizuri. Weka meno niweke meno tuone itakuwa. Kwa hiyo kikubwa ndugu yangu, watu njooni tuweke hela tufanye kazi tarehe 30 tuone kama mtaweka. Yaani ni nyie njooni wasanii, kwa sababu nimeandalia vitu vingi. Kama wewe nilikuwa natamani uje na mke wako uone.
Eti iko hivi, kwanza nashukuru sana kwa kunipa hii kadi.
Shukrani sana mzee wangu.
Ni kitu yani kinaonyesha kama unaniheshimu.
Ya, asante sana mzee wangu.
Unakuja unanitafuta kama hivi, umeona thamani yangu iko wapi.
Mpaka mtaani kwako kabisa. Ya.
Na ndio nimekupa hongera kwa sababu umeamua.
Sio wewe tu, wasanii wote mzee wangu. Shukrani sana.
Kwa sababu mtoto muda mrefu huko kwenye mahusiano naye.
Ya. Unaona umweo sasa na hapa
Mtoto umeshasafiri naye Makigoma sijui wapi huko. Leo umeamua, umechukua maamuzi.
kila kitu maamuzi kabisa.
Oh, ni kitu kikubwa. Na kitu ambacho nitakwambia, labda zawadi naweza kukuletea zawadi ya Bible.
Shukrani sana mzee wangu. Ya.
Ndio iwe mwisho, yani iwe mwanzo na mwisho kuoa tena.
Nitashukuru sana kwa sababu nasikiaga sikiaga Bible.
Yani Zuu ndio iwe kituo cha Kigoma. Yani mwisho wa reli.
Ukiniletea nitashukuru sana. Wareli.
Na usioe mtoto mwingine. Huyu mtoto wa watu anakupenda.
Aha.
Mmetoka mbali, afu ndio uje mzuzue kwa sababu wewe ni msanii, afu ndio ulete usela.
Hamna.
Oya.
Mimi ukiniona mzee wangu, mimi ngoja niwaeleze watu wengine.
Jamani, niko na mbuzi.
Waambie kabisa.
Hongera zake.
Asante.
Na nitakachokiomba kwa wasanii wenzangu, hiyo tariki 30 tufanye maafa kuonyesha kwa watu kama kweli wasanii tunafanya kazi, hatufanyi ujambazi.
Ya. Ya kabisa. Ndio kitu ambacho mimi nachokitaka tuna kabisa.
Unachokifanya na ndio kinatambulisha watu. Hii ni kazi, tuheshimishe kazi zetu kama hivyo.
Wewe acha kuvuta hapo wewe.
Tusifanye kama ujambazi, tufanye kama kazi, kama kazi.
Ya.
Watu wajue kweli Nyarugusu kuna wasanii.
Kazi kama kazi zingine, watu wanafanya kazi ya. Kwa sababu pale mfano kuna grupu pale ilikuja pale kwa Bidobido, walikuja na mabeseni, wakaja na mashuka na nini, paka pesa mzee wangu.
Oya.
Mimi nijisikia vibaya kwa sababu wale wenye lile grupu Sio ndo wanamtambulisha Bidobido, wanamtambulisha Bidobido ni sisi wasanii. Lakini sisi wasanii tumeweka 70,000 mzee wangu. Alafu nikiongea tu wanachukulia Nyago bana anapenda kujigamba. Kuna vitu mimi ukinifuatilia usichukulie kwenye yani ninavyotoa kauli yangu. Kwa sababu nikitoa kauli zangu mimi unaona kama jamaa mbona kama anajiona yeye ndo ameweza. Nazitoa vile kwa sababu gani? Siwezi nikaa kama Mwanyakwaya. Unajua Mwanyakwaya ndo anakuwa mtu ananyenyekea sana.
Ndio.
Mimi bana nilikuwa naomba wasanii tuwe tunatoa hela mchango, hasa mimi sio hivyo. Mimi lazima niongee. Bana nataka tuweke hela.
Oa.
Nikileta nyona mimi nanyoa tanyoa. Kwa hiyo ndo hivyo ilivyo. Kwa hiyo kikubwa
Kwa Bidobido ulitoa 500,000, 50,000.
50,000 mzee ni nyingi sana kwangu.
Afu katangaza wewe ndo una hela. Sasa mimi kwenye shughuli yako nitafanya kufuru.
Na
Nitafanya kufuru. Kama ni milioni 5 nitatoa hiyo.
basi nitashukuru. Nitashukuru sana, lakini hiyo ya kweli.
Oa, mimi na hela.
Sio milioni 5, sio milioni 5 ya kwenye mdomo.
Mimi na hela. Oa, mimi na hela. Wewe unichukuliaje?
Ukiweka kweli milioni 5, si unaona ukiweka tu kweli milioni 5, kesho yake mimi na zawadi yako.
Mimi na hela.
Sasa amesema hela hela huyu.
Asante sana.
Akiweka hiyo hela namuongezea milioni.
Mimi na hela. Nyago mwenyewe unaelewa. Sio kwamba tujitangazi.
Wewe uko vizuri, si mke uko Ulaya.
Hamna, sio hivyo. Kuna mtu anakosa mtu Ulaya hapa kambini.
Wapo. Si kama mimi.
Eh baba. Utakuwa kusoma na wana shuleni huko.
Mimi hawana nao na ndugu ambao wananisupport wanangu wapo.
Ah. Haujui kama kuna wana wanazidi ndugu.
Lakini sasa nikikwambia ndugu ambaye yule ambaye kwamba kuna ule ndugu kwamba ukimpigia tu simu bana, mimi ni sasa hivi hapa nipo na shida ya milioni 3 anakutumia. Au ndo sina. Mimi nina ndugu ambao tumezaliwa nao tumbo moja, wazazi nini, lakini hawana, sio ndugu wale wa kwenye shida tu kwamba bana, mimi nina shida fulani.
Basi sawa.
Kwa hiyo mimi nina washikaji ambao wamechukua kadi zangu za wageni rasmi ambao sio watu ambao nimezaliwa nao. Alafu ndugu zangu wote ambao nimewaandikia mimi hakuna hata mmoja ameniambia bana mdogo wangu niwekee ugeni rasmi. Na maana ndugu yangu, ndugu yako ni yule ambaye anakusupport. Kwa hiyo kikubwa, lakini ukiniambia kwa ndugu mimi sina ndugu.
Kikubwa tu tufike hii siku.
Na watu ambao wananisupport fresh kama hivi.
Jamani, tumsupport ndugu yetu. Hiki alichokwenda kukifanya ni kitu kikubwa.
Kabisa.
Ameenda kumuoa msanii mwenzetu na yeye pia ni msanii.
Kabisa. Yeah. Kama utakuwa na chuki na mimi njoo msupport Zuu.
Oya, mimi nakuwa na chuki naye kwenye mambo ya media, lakini kwenye shughuli ni familia kama hivi.
Shughuli lazima ni. Wewe sikia. Mimi ndo nimetoa ubifu. Yeye kama wewe utaendelea na bifu zako ni wewe. Na hata siku ile ndio umekunja. Uje umependeza tuone kama utapendeza kunizidi.
Wewe unanichukuliaje? Au unaniona hivi mtaani ndo unanichukulia poa?
No?
Wewe mwenyewe unanifahamu.
Njoo umependeza kunizidi uone.
Kwenye ngoma nilikukunja.
Wewe unakana magita.
Kwenye ngoma yetu ya Papa God nilikukunja.
Eti nilimkunja na alisemaga ameniandikia.
Alafu unakuja unaleta begi 6.
Niandikie.
Mimi nilileta nguo hizi.
Niandikie hapa. Tupige freestyle mimi na tuone sawa unasema ulisemaga uliniandikia?
Wewe ulileta begi 6 za nguo, lakini nilikukunja.
Tupige freestyle, tupige freestyle.
Nilikuandikia ndio.
Alileta begi ngapi za nguo?
6 za nguo. Eti anakuja kunikunja kwenye video.
Sawa. Nimekubali.
Nilileta nguo hizi 4 tu, nilimkunja.
Nimekubali, sawa.
Na ushahidi upo, tunaongea kwa ushahidi.
Ulisema it is my time uliniandikia. Tuimbe hapa tuone nani atakakuwa amemwandikia mwenzie.
Wewe Kiingereza kimepanda hapo, usinichukulie poa. Alafu melody ziko hapo.
Tuimbe si tu. Hata usipofanya Kiingereza kwa Kiswahili, kwa Kibembe.
Oa, mimi muziki ni chakula changu mzee.
Yaani freestyle yoyote utakayoleta tuone sana nani nani bora.
Hebu anzisha. Wewe si ndio unajulikana mwenye It is my time?
Mimi ndio nianzishe, wewe usiseme uliniandikia. Nenda sasa tuone.
Swaga Boy. Swaga Boy unamjua vizuri?
Twende.
Oa, mimi na battle na watu wakubwa huko mjini mzee. Kwenye media kubwa kimya kimya.
Sawa, twende. Sawa, twende. Twende.
Swaga Boy. Oh, huyu nimpe ngoma gani ambayo inaweza kumshusha?
Na mimi nikupigia hapa sasa.
Atakuja kupiga It is my time.
Mimi sina ni freestyle tupige freestyle tuondoke.
Freestyle.
Piga na gita chako hicho.
Huyu jamaa nichukuliaje huyu?
Kama una sifa kwa Mola wangu Maulana.
We.
Kama tuanza vya ngoma za watu, twende.
Ngoja.
Asante.
Swaga Boy.
Asante. Gita zenyewe anavyoshika hiyo mzee. Hata mimi mwenyewe siwezi kushika hivi.
Wewe unanichukuliaje?
Twende.
Kita takuchanganya.
Ikiwa zimesalia siku mbili kuelekea Jumamosi ya tarehe 30 ya Nyagzu 2026. Time hii Crestline Media tupo na our brother from another mother ambaye ni Swaga Boy.
Swaga Boy.
Na kwa jeshi kama kawaida.
Fresh kama kawaida.
Good, yeah.
Mnyama mzee.
Harakati zimekaa kinamna fulani.
Show show kabisa.
Show. Bana, amekufikishia kadi mshikaji ambaye ni Nyago ya tarehe 30. Umejisikiaje baada ya mshikaji kukufuata mpaka ulipo na kukualika kama msanii mwenzie?
Kweli nimejisikia fresh kwa sababu nahisi akili yake ilimtuma, kwa sababu ni mtu ambaye nishafanya naye mengi. Kwa hiyo aliona hata kama tunatukananaga mitandaoni tunajibizana, so hayo mambo ni mambo mengine. Kwa kuna mambo ya familia na mambo ya nje ya familia. Kwa nilijisikia fresh kwa kujinukuu mwenyewe, yani kwa kujishauria mwenyewe natakiwa nipelekee mtu fulani kadi. Kwa nilijisikia furaha tu. Yeah.
Na kwenye matani yenu ambayo mlikuwa mnatania muda wa kupeana kadi nini, mmejaribu kuongelea sana kauli ambayo aliitumia kwenye sherehe ya Bidobido na kudai kwamba wasanii hawana hela, wasanii wanaenda kwenye shughuli kufanya matani, wakati sehemu kama hizo ndo za kuwaheshimisha wasanii na kuondoa zile fikra ambazo jamii inazo kwa kudai kwamba wasanii ni wavuta bangi, lakini sehemu kama hizo ni sehemu nzuri sana za kufanya vizuri, kuwakilisha na kuonesha kile mlichojaliwa ili kuwaaminisha au kuiaminisha Jamii kwamba ninyi ni wasanii na mnafanya vitu vilivyo bora kama sehemu ya msaada. Ile kauli ilikaa kiutani sana, lakini kuna namna ni kama imefiti. Wewe kama Swagger unaongeleaje kwa namna yako?
Pale hamna mambo ya utani. Pale alikuwa yupo serious kwa sababu msibani hauwezi ukapeleka utani. Utakachokiongea na hicho hicho ndo mtu atapeleka. Kwa hiyo pale hamna utani, pale alikuwa anamaanisha. Na kuna kauli zingine huwaga zinamaanisha, zinatengeneza na kuna zingine zinaharibu. Kuna kauli kidogo alipindisha familia. Nikimaanisha familia yani sisi wanamuziki. Kwa sababu hauwezi kuongelea swala pale public na kipindi kuna sehemu ambayo tunakutana naga, kuna mambo ya kuongeleka kama hayo. Unajua siku zote mwenye anacho auaga aongei sana. Ukiona mtu anapaparika sana, pa, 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 huyo hana. Huyo ni maskini, njaa hizo. Ni kama vile unakutana na mtu yuko na godoro kupikipiki kwa anabebwa na godoro huku nyuma. Unajua huyu wewe kaasu muda mwingi analala chini mzee. Yaani muda mwingi analala chini. Sasa kaipata, sasa hivi anatambia watu ambao walivipata muda mrefu. Kwa ukiona ndo ile hata Koffi aliimba, huyu nani Pepe Kalle aliimba Abula Moni Mwinda Sepeli.
Maana
mjinga aliotoka kijijini alivyofika mjini akajikuta yeye ndo yeye. Na ndio maana ukifika hata Dar es Salaam utajua ambaye ametoka Kigoma. Huyu wa Kigoma, huyu wa Nyarugusu. Utawajua kufuatana wanajisahau, akiona mataa anajikuta yeye ndo amefika. Namaanisha nini? Kuna mambo mengine ndugu yangu anafanya kama ushamba. Hata kama mziki unasema mambo kama haya, lakini kuna watu wanatakiwa kuajiriwa ili wawe wanaongelea hayo mambo. Yaani unakuta mtu unamuweka hapo ili awe anakuongelea mambo kama hayo. Yaani usiwe chawa wewe. Na kipindi umeshapiga step fulani watu washaanza kukusoma. Kuna mambo mengine ya kuyaacha kabisa, unakabidhi mtu mwingine. Wewe kama unajikuta una hela, ajiri. Hata Diamond kuna mambo mengine unakuta mtu anaongea sio yeye, anaambiwa mtu ongea hivi na hivi na hivi kwa sababu ile CV yake. Sasa statement zetu tunaziharibu wenyewe. Na ndio maana utakuta tulifikia kwenye step fulani tunapiga views sana, tukajisahau, tukajichanganya, tunalewa star. Unashangaa ulikuwa unapiga K10 kwa siku, unaanza kupiga K1. Hapo ni kitu cha kujifunza. Alafu tena unaenda kusherehekea ile K1. Nimepata K1. Ujinga kuliko kupiga kusema kwa nini?
Kwa nini imetokea?
Imetokea nishuke na nilikuwa nishafika kwenye level fulani. Ujinga tuna support. Kwa kitu ambacho naweza kakiongea, kwanza nimpe hongera kwa sababu amechukua maamuzi ya kumchukua mtoto wa watu, kwa sababu mtoto wa watu kweli ameshakaa naye muda sana, kila kitu kinaeleweka, nasafiri naye muda wote nini na nini. Sasa maamuzi kama haya, na hakuna mtu ambaye angemuoa labda mtoto wa dini. Hakuna, labda msanii kumsanii ndo angemuoa. Sasa pale tunaangalia kesho, huu muziki tunauacha mzee. Tukiangalia kulikuwa mastaa wakubwa, je, kesho yetu inakuwaje? Lakini kwa sababu ameamua na azeeke naye, kwa sababu statement yake asije akaiharibu. Ndio hivyo tu.
Okay. Ulimwambia muda ule kwamba asishangae sana tarehe 30 wewe kumfikishia Bible kama sehemu ya zawadi, sawa? Na ukadai kwamba itakuwa ni vizuri sana yule ndo awe mke wake wa mwisho. Ile pia ilikaje? Ilikaa kiutani au serious?
Ile pale ilikaa kiutani, lakini pia nilikuwa namaanisha kwa sababu huu muuni anaspika sana na anajulikana, huyu si ndo wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo yeye naona bado yupo kwenye safari. Anatoka Dar es Salaam bado yupo Dodoma, hajafika Kigoma. Yaani yupo safarini, ndo kwanza safari ndo mbichi. Sasa nikasema inabidi uruke baba, safari yako ifikishe mpaka kwenye kituo cha mwisho. Kwa hapa na ndio maana nikasema Biblia nitakuletea, maana Biblia utakuwa unaangalia unasema Mungu kasema hivi, Mungu kasema hivi, unaogopa kuongeza mwingine kipindi na mwingine. Kwa ameshaamua huyu, nikiangalia kama watatu kama wanne kama sikosei. Sasa hapa kama nilisema vile, kwa sababu hataki kuoa mtu mwingine, mwanamke mwingine. Kwa sababu kijaribu kinachotokea ule Dogo Zuu ni kusepa tu. Ni kusema hatavumilia. Yes, ameingia. Ameingia kwenye kuna watu. Wenzake hawakuvumilia. Wamechana mkeka wa mwindi. Sasa hivi na yeye wakimuingizia lazima na yeye kichachuke. Hakuna mtu anayependa mabaya. Bora mfanyie mwenzako mabaya, lakini wewe usifanyiwe mabaya. Kweli Dogo Zuu ana muda mrefu na Nyago, muda mrefu sana, lakini kwa sababu amechukua hayo maamuzi naendelee kumshikilia mtoto wa watu. Maumivu nini, sio kwamba eti namuomba Dogo Zuu collab, video ewa, hii ni ngoma mahaba. Natakiwa usimshike huyo. Oya, hiyo haitakiwi, yule ni msanii. Ni msanii. Asisahau kazi yake huyo.
Asisahau. Yaani akinikuta mimi Swagger Boy nimemshirikisha Dogo Zuu afu tunashikana shikana mahaba nini? Si unajua? Inabidi tutengeneze hisia kwenye kitu kionekane real. Sasa wewe imekaaje hapo? Ukiona vile sema ah, mmecheza vizuri, shabikia tu. Yaani ashabikie tu. Ah, Swaga kaua hapa. Hata kama nimekisi mzee. Hii ni kazi, ni kazi kazi. Kazi kazi. Shabikia Swaga katengeneza hisia kali kabisa. Sio kwamba uweke minuno mpaka mikazo kwenye uso. Hiyo itakiwa unaanza kumburuta mtoto wa watu mmechezaje? Yaani unakuwa misomisondo. Wewe misomisondo. Umepigaje hapo? Inakuwa haitakiwi. Kwa ndo hivyo tu.
Sawa, tumalize na hii hapa. Sasa hivi asilimia kubwa mziki wa hapa nyumbani kwetu wanahesabika wachache sana ambao bado wamebaki active. Wasanii wengi sana wamepiga ukimya, baadhi wakilaumu kwamba management imechangia kuwahua wasanii au kuhua vipaji vya wasanii. Natamani kusikia neno lolote kutoka kwako. Wewe unahisi nini sababu ya mziki wa hapa Nyarugusu kushuka viwango?
Sababu inaweza kuwa management na sababu inaweza kuwa ni wasanii. Kweli, na ndio maana mimi nipo active muda wote. Mimi kama mimi najitolea mfano. Mimi nipo kama wa zamani, nipo tena kama wa sasa. Na ndio maana kwa sana napita na muda. Na ndio maana leo nikitoa wimbo utajua tu ni wa sasa, wa kisasa. Tofauti na 20% akitoa wimbo utajua tu ni ule mama Neema Neema. Ajui kama tunaenda kipindi gani. Sasa muziki una muda wake. Na management zetu za kule Maulaya waga zinakuwa na sababu sana kuangusha wasanii. Unakuta management inaona kwa sababu fulani alomba na nungeno sobe ya basani. Ajui kanuni za muziki zinaomba nini. Ajui kanuni za muziki ni hivi na hivi. Ndio unakuta kishaajiri mtu anawika kwa ngoma mbili. Wani msanii huyo? Wani msanii huyo? Sasa msanii anamwambia tunatakiwa tutoke kwa hii level tufike kwa level nyingine tutangaze. Ni biashara. Ah, bora uko mbele na tolo. Ona msanii shini muendesha bino. Akiona account inaanza kulipa na kublock anapotea. Kwa inakuwa inamwacha tatani. Ndio maana utakuta wale wasanii wengi walivuma vuma humu. Sasa hivi wengi wanakunywa mapombe, hawajielewi tena. Hawajielewi tena. Kingine unaweza kuta msanii labda alikuwa anatumiwa hela, management yake inampenda, anatumiwa hela. Sasa ile hela unakuta video inatakiwa ya milioni 2 mfano, yeye anaenda kushutia 200,000. Kuna video hapo? Hamna video. Bosi akiona mbona nimetuma hela nyingi, inakuwaje kitu kama hichi? Atakuamini tena? Asema hakuna msanii hapa. Na ndio maana unapokuwa unajitafuta, hakikisha hata kwenye sanduku lako la hela, toa hela tu. Mradi umridhishe bosi wako. Hata kama utamwambia bana, hela ilikuja ndogo lakini nimeamua kujigusia mimi. Sisi mbele tulikuwa naenda tunazima manguo. Mbele kipindi hicho tunashuti, naenda kwa wana mwanangu, ninaona una kiwalo mwanangu. Sasa hivi naanza kununuliwa nguo kwenye video. Mbele unakodi nguo. Unakodi kabisa mwanangu nisaidie. Hauna hela ya kukodi nguo, yani mwanangu ni save mwanangu. Na shoot mwanangu. Video queen unaenda kumuomba nisaidie. Lakini sasa hivi kwa sababu ni uvumilivu. Hauwezi ukataka unaenda kulima shamba, unataka hiyo siku ulienda kulima ndio uje na matunda. Hiyo hiyo siku hapana. Inabidi uwaso jasho sana ulimwage uchoke sana, mwisho wa siku ndo unaanza kuvuna sasa. Ndio hivyo. Walishindwa uvumilivu, kustahimili walishindwa. Ndio hivyo.
Okay. Tutarajie chochote kutoka kwa Swagger Boy hivi punde?
Na ya kwangu sioni ukimya wangu na la kwangu ambayo nalisuka. Kwa sababu sasa hivi mimi nilienda gundua mziki ni mpango. Siku zinavyokwenda, zamani tulikuwa naachia nyimbo tu from nowhere, hakuna chochote kile unaachia na watu lakini sasa hivi watu wanaenda kukusikiliza kufuatana na jinsi umejipanga. Kwa mikakati ambayo nimepanga ni tofauti sana. Kuna chochote, ngoma ipo tayari. Na ngoma mzee, hadi mjini na ngoma na wastaa wakubwa. Watu watakuja kuzisikia tu. Mdogo mdogo, hatunaga pressure. Tukipata na sisi chance kama wenzetu walizipata wakazichezea wakina Nyago. Walizichezea chance. Tuko kwa Nyago huko, no, ndio maana tunapiga interview hapo. Tuko kwa madaki. Walipata chance, wamekutana watu wakubwa, lakini chance walishindwa kuzitembea nazo. Sasa Swagger Boy kama Swagger Boy nikipata ile chance, baba huko nyuma huko unioni huko. Hata msakatonge ukinipigia simu nakwambia we nani kwanza. Nakuuliza we nani? Unataka nini? Ongea na management yangu. Na mimi navimba kwanza. Sasa unajilengesha yani ni kama kina Follow anaanza kutembea na bodyguard kipindi cha bodyguard kishaisha.
Unaona anakumbuka shuka hapo umeshakucha. Mbwa ashamng'ata ndio anakumbuka shuka. Shuka ilikuwa wapi? Nyuma sana. Unapopata fursa kuna mawili, kuanguka au kuendelea. Cheza na akili za watu. Inabidi uwe na watu wakushaurie, bana nimepata fursa. Unaonaje? Hapa usifanye tena hichi. Hiki hakikufanani tena. Hata kama kulikuwa na ngoma ambayo ulikuwa ushaziweka ushapiga hatua, ziache. Anza tena vipi ambavyo inatakiwa ni vya ile hatua yako ya kama hivyo. Sina mengi, ndio hivyo tu.
Mimi niseme asante sana kwa time yako, so tutapata good time ya kupiga story tarehe 30 hiyo, kwa kuwa tutakuwepo pale makini sana kwa wasubirieni wasanii, tuone namna gani mtakuja kukiumanisha pale, namna gani mtakuja kutisha pale.
Mimi naweza nikaingia, yeye ambaye ameoa aingie kwanza, maana amesema taoa kunizidi. Sawa, japokuwa mtu ambaye mwenye shughuli yake ndo anatakiwa wake sana. Lakini usishangae mtu hata unaweza ukapiga yebo ukawa umewaka hivyo mwanangu.
Wewe una mpango wa kumzima pale.
Natakiwa ni mzime. Nyago hawezi akanizima, yeye mwenyewe ananijua. Na ndio maana hata kwenye kipindi tuna shoot ngoma yetu mimi naye.
Alikuja na begi ngapi?
Begi 6 za nguo. Hivyo anakuja na Aiza Shine. Ndio mwana mitindo wake. Alikuja na watu. Mwanangu vipi hapo? Huyu ni Swagger Boy huyu. Namsikia tu. Kamwambia unaleta begi 6. Begi 6. Mimi nakuja nguo hizi. Sibadilishi. Kitu ambacho nimekuja na kipangilia nyumbani ndio hicho hicho. Sasa wao hujaamini. Baba alichonivalia sasa wa begi 6. Si video ipo?
Yeah.
Video ipo. Ukiandika Swagger Boy featuring Nyago Man utaipata God, Papa God.
Papa God, yeah.
Utaipata.
Yeah.
Begi 6 location mwanangu. Hiyo video kwanza ipo, sikuposti. Mimi mwenyewe nilipigia simu. Oya, usiposti hiyo video mwanangu. Begi 6 mwanangu. Begi 6 za nguo. Imagine mtu anakuja na begi 6 za nguo.
Okay.
Huyo anataka nini?
Yeah, kukufunika.
Na ndo ngoma ambayo nimemshirikisha mimi.
So ya kwake.
Sio ya kwake. Mfunike huyo. Kinajionaka sana hichi. Ngoja nikifunike. Begi 6, pikipiki inakuja. Pikipiki ndio ilikuja na nguo tu. Kama nguo alistoliaga wapi baba?
Fikiri mtu katoka mkoa, mtu anasafiri she.
Bora tena mkoa tusafiri na vitu vingi. Utafikiri ndo ametoka Kongo mwanao. Ametoka Kongo ndo ameingia Nyarugusu.
Yeah.
Baba, begi 6. Imagine mtu anakuja na begi 6 za nguo. Huyo anataka nini? Nikaangalia, nikamsoma umemaliza? We tulia tu hapa.
Yeah.
We tulia. Shooting ilikuwa vituko huko.
Okay.
Tulia. Nilivyozunguka akasubiria mimi nivae kwanza. Nikazunguka ya kwanza nikasema huyu anishusha hata akivaa nini? Hata akivaa vitu vya gharama kiasi gani anishushe. Mimi ndo swaga. Zunguka ku toto wewe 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 wewe. Mbona kama hivyo? Alipeka. Alihangaika kuvaa. Nikaona mwina amsikilize tena Iza Shine. Iza Shine anamwambia vaa hii. Hapana. Hii hapana.
Kashatoka nje ya mji.
Oya, alichemka. Nishamtoa kwenye reli mzee. Anachezea nje tu. Baba, mtu alichemka, alichemka, alichemka mpaka kuja kujikuta anapendeza, kumbe ndo anavaa malonya lonya. Vitu ambavyo anapendeza akavivua akaona apendezi, anakaenda kuvaa malonya lonya. Nini muangalia? Mpaka mtu akasema ngoja nimshushe, akachukua kofia mbili akazivaa. Labda akasema bado mimi ni star.
Mimi niseme asante sana kwa time yako.
Asante ndugu yangu. Nashukuru sana. Tusubiri hiyo tarehe 30 hapa tu. Kesho kutwa tu hapa. Tutakutana.
Yeah. Tutakuwepo pale.
Tufike.
Tuone huu nyama ambao umetuambia siku ya leo kama uta happen siku hiyo.
Kawaida sana. Mimi ndo Swagger Boy.
Asante sana.
Asante.
Naitwa Mwanamboka _255 na hii ni Crestline Media. Behind the camera nipo na Bad Boy Side. Tunaishi kama watu.
Crestline TV. Crestline TV.